Ondosha Yakubu Muhammad. Yaya anawekwa chini. Mwamuzi ameacha iendelee.
Aliacha advantage na ilikuwa inaonekana kuwa shambulizi jema, lakini baadaye akaona ni vyema arudi kwa huyu kwa sababu bado alikuwa hajaamka kwa namna moja ama nyingine, lakini ilikuwa ni makosa ambayo alikuwa ameyafanya Malika Ndeuge dhidi ya Yahaya Mohamed,
Yaya Muhammad.
mshambuliaji ambaye ameingia kutoka Aduana City kutoka kule Ghana, na katika raundi ya pili amefanikiwa kufunga goli mbili. Mchezo wa kwanza alifunga dhidi ya Majimaji na mchezo wao uliopita katika uwanja wa Chamazi dhidi ya Ndanda, yeye ndo alikuwa muamuzi ama hakimu wa pale walipoibuka na ushindi wa bao 1-0.
Shomari Kapombe. Yaya Muhammad anaondosha Mwadui, anaiongezea Miraji. Agrey Morris, Ramadhani Singano. Singano anaambua amesukumwa na David Luhende,
Vita ya hawa unaweza kukumbuka Yanga na Simba, David Charles Luhende pamoja na Ramadhani Singano washakutana mara nyingi wakiwa wanacheza timu tofauti na hizi ambazo wanacheza. David Charles Luhende akiwa fullback wa timu ya Yanga na Ramadhani akiwa wing wa timu ya Simba Sports Club.
anaipiga yeye mwenyewe Ramadhani Singano. Ukuta ulikuwa umewekwa San Kabunda. Jaza mtungi ule kwenda nje, kichwa kile cha Yakubu Mohamed.
Bado walinzi wa Mwadui wanazidi kufanya makosa hii mipira, lakini washambuliaji wa Azam ama wachezaji wa Azam hawataki kuwaonesha ama kuwakumbusha walinzi wa Mwadui kwamba ni makosa kuruhusu ama kuachia mipira ya namna hii kupita kwenye hili eneo. Na hapa ndo tunapokuja kufeli. Mara nyingi sana timu za ligi ya Tanzania ama ligi yetu hapa ndani, makosa ya namna hii yamekuwa yakijirudia kwa timu nyingi na tofauti tofauti, na yamekuwa hayafanyiwi adhabu kwa mara nyingi, na wanaona kama ni hali ama jambo la kawaida.
Agrey Morris, Yakubu Mohamed, Bruce Kangwa, Salum Abubakar, Cholo, piga kichwa fyongo kile. Yahaya Mohamed, Yahaya jaza tungi ndani huku, ondosha Abdallah Seseme, Raza Kalfani, Himid Mao, Salum Abubakar anaipenyeza ile kwa Singano, lakini anakuwa mjanja David Luhende, anaambua amechezewa madhambi, anaambua urudishe nyuma, madhambi hayakuwa hapo. Anauliza wapi hapa mchezaji watatu wa Azam, Masudi Abdallah, Shabani Idi, onekana kupasha na Samuel Afu.
Na Samuel Aful
Salum Abubakar, ndosha Luhende, ye Salim Kabunda kwa mwepesi tule kwa beki Yakubu Domayo, Bruce Kangwa ambao umecheza ndivyo sivyo, kama mpira umempitia kwenye mkono hivi.
ni kama alitumia mkono wake kujinufaisha kuumiliki mpira.
Malika Ndeule, naona kama mwamuzi alichelewa hivi kupuliza kipenga. Malika Ndeule, Himidi, Joseph Maundi, Salum Abubakar, Himidi Domayo, Raza Kalfani, Miraji Athmani, Cholo, Salum Abubakar tena anatengeneza shambulizi wa kwanza nyuma, Shomari Kapombe, Domayo, Salum Abubakar, Domayo, nafasi nzuri ile, Yaya, Yaya
Moja kati ya shambulizi Nzuri, unaweza ukaiona ile mobility ya wachezaji wa Azam the way wanapofanya movement kulielekea lango la Mwadui, lakini mwisho wa siku mpira ulimfikia mshambuliaji ambaye ni main target kwake na akaweza kutaka kujaribu kufunga, lakini mwisho wa siku walinzi wa Mwadui walikuwa vyema na wakasimama kuondosha lile shambulizi. Lakini bado Azam wanaonekana kuwa na faida hata kwa mwanzo wa hiki kipindi cha pili. Wachezaji wake wengi wamekuwa wakikaa kwenye eneo la maandalizi, hata wale ambao wanatakiwa wa defend. Mara nyingi tumemwona Agrey Morris na Yakubu wakifanya kazi ya kutengeneza mashambulizi.
Kwenda kurusha Azam. Bruce Kangwa merudi kwenye namba yake
Naona mwalimu Alisi Kasoaba ameamua kwa namna moja ama nyingine,
sana kutoa pasi. Himid Mao,
na eneo ambalo ameenda kusimama zaidi shairi inaonekana anaenda kucheza eneo la midfield.
Singano hujaza mtungi ndani ule, pangwa goalkeeper, wanajifunga Mwadui, wanajifunga wao wenyewe. Singano apiga cross ile, akapangua goalkeeper Shaban Kado, kakutana na Idi Mobi yule bila shaka.
Shambulizi ambalo lilianzia kwa mchezaji ambaye ameingia sasa hivi Erasto Nyoni, amepiga mpira mrefu umekuja, Shabani Kado amepangua, lakini Idi Mobi kwenye position ambayo alikuwepo akashindwa kuzuia vyema mpira na ukamgonga kuelekea nyavuni kama hivi ninavyoona. Ramadhani Singano amepiga cross, Shabani Kado akapangua, ukamgonga Idi Mobi na ukaenda kuelekea kwenye lango. Kwa hiyo ni makosa ambayo walinzi ama wao wenyewe natakiwa waende wakajilaumu, na wanazidi kuweka rekodi kwamba katika michezo yote mitatu mbili kama ndio taifanisha walicheza dhidi ya United bila wakacheza mbili, na wanaenda, dalili zinaonesha wanaweza wakapoteza mchezo dhidi ya Azam kwa mbili, na viwanja vyote vya kupoteza hizo mechi ni viwanja walipoteza Balage, wamepoteza Taifa, na hapa Mwadui Complex wanaonekana kupoteza.
Ehe, alikuwa anaongoza kwa magoli, ungesema alijisahau, lakini yeye ni beki. Dakika 3 zikiongezwa kuashiria kwamba hizo zikimalizika itakuwa 90 za kucheza zimeisha. Mubaraka Rashidi kijana huyu, mwamuzi chipukizi akionyesha bango hilo. Himidi Erasto Nyoni, Agrey Morris, Rasto anapoteza Abdallah Seseme, Luende, Raza Kalfani, Malika Ndeule, Cholo, Malika Ndeule tena. Bushiri, kibarua kimekuwa kigumu sasa kwenye mchezo huu. Abdallah Seseme, kaa uzuri Shomari, Himid Mao, Yakubu. Wanachokifanya Azam ni kuchora sambusa tu uwanjani, wabadilisha kutoka pembe tatu kwenda pembe tano, sema hii ndio inaitwa pentagoni. Wanafanya mahesabu ya algebra.
Mzingo. Sikuwa mzuri sana kwenye hesabu, lakini kumbukumbu ninazo, trapeza.
Wanatafuta kipenyo 22 juu ya 7. Bruce Kangwa, Agrey Morris, Samuel Afu, ambiwa umeutoa wewe mwenyewe Samuel Afu, Idi Malika Ndeule, Raza Kalfani, Cholo Masud, Abdallah Seseme, David Luende, Abdallah Seseme, Idi Mobi, Malika Ndeule, Raza Kalfani, Kaiomba mtu kule kile uzuri Kangwa. Razak Alfan mwa kubadilisha upande. Abdallah Masud, Shomari, Rasto Nyoni, Abdallah Masudi, Shomari Kapombe, Rasto Nyoni, Samuel Aful. Hizi vocha sasa, maana ni moja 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 tu.
Zinapigwa sambusa.
Kapombe Shomari tamaliza, maana dakika zenyewe hizo zimetaradadi. Shomari ameamua naye kuhesabu idadi ya wachezaji wa Mwadui, amefikia watatu, amemtosha Rasto.
Kwa namna mchezo unavyoenda ni dhahiri shairi Azam FC anaweza akachukua point 3.
Na hivyo ndivyo kupoteza 2-0 2-0, inaonekana kumewaka sana Mwadui. Filimbi ya mwamuzi ikisikika, Andrew Shamba